Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Verena Vidasto Bashasha. Ni mara yangu ya pili kusimama mahali hapa. Nimekuja kwa kumshukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu kwanza aliyenipa neema na nafasi ya kufika mahali hapa tena, na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wa mahali hapa, na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya washirika wote wa mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina.
Jumapili nilisimama na kusema kwamba nimekuja kupeleka mtoto shule, na siku ya Alhamisi nilifanikiwa kumpeleka shule. Kwa jinsi nilivyokuwa nimejipanga, kuna vitu vilikuwa vinapelea, nikawa nawaza sasa watanifukuza na mtoto, sijui itakuwaje, mpaka nikawa naondoka nikiwa na wasiwasi, nikawaza itakuwaje kule shuleni, lakini napenda kusema Mungu amefanya jambo. Nilipofika kule shuleni, kila kitu kilienda kwa wepesi kabisa. Sikuulizwa hiki kwa wapi, kila kitu nilikuwa nakifanya wanaweka tiki, vitu vingi mimi sijabeba, na vingine nikasema nitalipa hela, lakini vingi ambavyo mama, hiki kiko wapi? Nikasema sikutani, sijabeba, sijui nifanyeje. Naona yule kaka anaweka tiki, anaweka tiki. Nikasema Mungu nakushukuru katika hili, maana pengine ningerudishwa. Nikahamishwa hapo, nikaenda kwenye ofisi ya mwalimu anayepokea vyakula vya watoto wa bweni.
Ndio.
Akaniambia, mama, maharage yako wapi? Sijabeba. Mchele sijabeba. Mahindi yako wapi? Sijabeba. Ha, wewe mkujaje? Naambia nataka nipigie hesabu ya vitu ambavyo nitaweza kulipia kiasi, alafu vingine nitamalizia hapo baadaye. Kama kiasi gani? Nikamwambia wewe niambie, labda sijaelewa. Akanitajia kiasi alichonitajia, nikaona nilikuwa nacho kinajitosheleza. Kwa vile nishakuwa nishajenga ile hofu ya kusema nitapungukiwa. Kwanza akawa mkali. Mama, nitakufukuza na mwanao, mimi sipokei vitu nusu nusu, napokea vitu vilivyokamilika. Nikamwambia sawa, ikabidi niwe mpole nimwangalie tu. Hapo rohoni namwambia Roho Mtakatifu shughulika naye. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Baada ya kusema hayo, ile baba akasema haya, leta hiyo hela. Kaandika akamaliza. Nilikuwa nategemea anikumbushe vitu vingine, kila naona atanikumbusha. Nikamwambia Mungu nakushukuru. Akaniwekea sasa, uko huru. Sasa unaogopa nini? Unaona? Udai chochote mpaka muhula ujao mwezi wa saba. Nikamwambia nakushukuru. Nikahama hapo nikaenda ofisi nyingine ya usajili. Jina la mwanangu lilikuwa limekosewa, ambalo ni la pili ndio liwe la tatu, tatu liwe la pili. Lakini naye akanitia moyo akaniambia hii haina shida. Kwa akifika form 2 wanarekebisha, kuna usajili mpya unaingia, atarekebisha hayo majina. Nikamshukuru Mungu katika hilo, akapokelewa vizuri kwepesi, walimu wakamkumbatia, wakampokea, wakampeleka bwenini, akajisikia furaha na yeye mwenyewe. Na nikasema lazima nirudi mahali hapa katika hii madhabahu niliyomkabidhi kwamba nampeleka nani shuleni, nikawaambie kilichotokea. Nawashukuru sana mchungaji, nakushukuru sana.
Barikiwe sana.
Mungu akubariki na washirika wa Mungu awabariki sana. Sina sadaka ya kumtolea Mungu ya kumgusa, sina kabisa, ila tuzidi kuombeana na pia nataka mniombee. Kesho naanza kwa safari ya kurudi Dar es Salaam. Mungu wa mbinguni awabariki. Na katika maombi ya tarehe 21 nayoanza, na mimi nitakuwa na nyie kiroho.
Amina.
Amina.
Barikiwe sana. Sawa, sasa hatuchelewi, hatuna muda mwingine. Katika jina la Yesu Kristo. Ni Mungu anayepokea watu hawa, si mimi bali ni wewe. Ujio wao umewalinda wakafika salama maeneo haya, lakini pia ametambua kitu kikubwa ulichokifanya pala amekuwa hawezi, neema yake imemfanikisha mipango yake yote. Tunasema asante pamoja naye. Heshima na utukufu Mungu kurudie kwako wewe uliyetenda haya, uponyaye na kubariki. Hata saa hii pia naweka mikono hii juu yake kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Ninaachilia baraka za Bwana ziwe pamoja naye, namuepusha na ajali na mikosi. Ninaachilia mamlaka ya Mungu kwenye miguu yake sana, maneno yako Mungu ulivyosema, tutaweka mikono juu yao na watapata uzima na afya. Ninaachilia mamlaka popote anapokanyaga, nyoka na nge wakanyaga na kukimbia, na kutenganisha kabisa na nguvu za giza. Baraka za Bwana ziwe pamoja nao. Naachilia nguvu ya malaika ikutangulie katika malango yako. Chochote unachokiendea, aidha biashara, mashamba, huduma katika mji wako, katika lango lako, ipate kubarikiwa. Neema ya Kristo ikungamanishe pamoja nasi katika maombi hayo ya tarehe 21 na 22 Kupitia jina la Yesu Kristo na kufunika, ninakuachilia kwa mikono ya Bwana, uweza wa Mungu wa kutumika, neno la Mungu ulilosikia na yale unayokwenda kuyafuatilia yakatende kazi ndani yako na kuvuvia imani mpya yenye kiwango kipya. Usikivu wako ukakubariki siku zote, katika jina la Yesu tumeomba wote tuseme amina. Bwana kutangulie, nenda salama.